Unshakable Faith, ama kwa Kiswahili unaweza kusema imani thabiti. Unshakable Faith ama imani thabiti. Tutasoma kitabu cha Danieli ule mlango wa 3 mstari wa 13 mpaka ule wa 18. Danieli 3:13 mpaka ule mlango wa 18. Kama umepata sema amina. Mfalme Nebukadreza akiwa amekasirika na mwenye ghadhabu kali, akawaita Shadrach, Meshach na Abednego. Hivyo watu hawa wakaletwa mbele ya mfalme. Naye Nebukadneza akawauliza, je, ni kweli kwamba ninyi Shadrach, Meshach na Abednego hamuitumikii miungu yangu wala kuiabudu sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi wakati mtakaposikia sauti ya baragumu, filimbi, marimba, zeze, kinubi, zumari na aina zote za ala za uimbaji, kama mtakuwa tayari kusujudu na kuiabudu hiyo sanamu niliyoitengeneza, vyema sana. Lakini kama hamtaiabudu, mtatupwa saa hiyo hiyo ndani ya tanuru iwakayo moto. Naye ni Mungu yupi atakayeweza kuwaokoa ninyi kutoka katika mkono wangu? Shadrach, Meshach na Abednego, sikia hii. Shadrach, Meshach na Abednego wakamjibu mfalme, Ee Nebukadneza, hatuhitaji kujitetea mbele zako kuhusu jambo hili. Ikiwa tutatupwa ndani ya tanuru iwakayo moto, Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na moto, naye atatuokoa kutoka mkononi mwako, e mfalme. Lakini hata ikiwa hatatuokoa, e mfalme, tunataka ufahamu kwamba hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Bwana Yesu na apewe sifa. Hadithi ya Shadrach, Meshach na Abednego ni moja kati ya zile hadithi ambazo tumezisikia mara nyingi. Wengi tunajua vile ambavyo Mungu alitenda kupitia watu hawa watatu. Nitakurudisha nyuma kidogo. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa ni vijana ambao walipata favor mbele ya mfalme. Vijana hawa walipata favor kupitia Daniel. Unaposoma habari za Daniel, yule aliyekuwa katika tanuru la, aliyekuwa katika shimo la simba, ujue walikuwa katika wakati mmoja wa uongozi wakati fulani, na yeye ndo aliwarecommend Shadrach, Meshach na Abednego waweze kuwa wakuu wa wilaya katika sehemu ya uongozi wa mfalme Nebukadreza. Historia inasema mfalme alijaa jeuri, akajiona ya kwamba yeye ni mkubwa, yeye ana uwezo, baada ya kutawala kwa muda mrefu sana. As a result, akaamua kutengeneza sanamu, na yeye kwa kuwa alikuwa ameshiba ile nguvu aliyokuwa nayo, akasema huyu sanamu sitomwabudu mimi tu, huyu sanamu nataka nchi nzima muweze kumwabudu huyu sanamu. Huyu ndo atakuwa Mungu wetu sasa. Huyu ndo tutakuwa tunamuomba tukiwa na njaa, tunamuomba tukiwa na magonjwa, tunamuomba tukienda vitani. Acheni miungu mingine yote. From now on, huyu ndo atakuwa Mungu wetu. Biblia inasema taifa zima likatii agizo la Nebukadreza. Lakini vijana watatu wakaonekana kwenda kinyume na agizo lile, na si wengine ni Shadrach, Meshach na Abednego. Kama kawaida, machawa wa mfalme wakapeleka habari kwamba bwana, lile agizo lako mfalme limefanyika vizuri, lakini kuna vijana watatu tu wa Kiyahudi ambao wameonyesha kukiuka agizo hili. Hawa vijana watatu wana Mungu wao, So wamesema hawatoabudu huyu Mungu wako. Mfalme akawapatia nafasi, akawaagiza wale watu, Bwana waambieni kama wanataka kubadilisha mawazo, wabadilishe basi mawazo, waweze kuabudu huyu Mungu ambaye nimemtengeneza. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego wakakataa, na ndipo wakaitwa katika uso wa mfalme. Mfalme kwa huruma akawapatia nafasi nyingine, akamwambia, jamani, nimesikia niliyoyasikia, nataka kuamini kwamba hamjasema hivyo. Nyie ni viongozi wa serikali yangu, nyie ni watu ambao niliwateua, niliwapima, nikajua maadili yenu, nikajua culture zenu, nikaona mna qualify kuwa katika uongozi wangu. So kama kiongozi lazima uheshimu kiongozi wako. Na waagiza tena, mtakaposikia filimbi, mtakaposikia zumari, mtakaposikia vyombo vya muziki vikipigwa saa ya kuabudu, tafadhalini na nyie abuduni. Unasikia vijana hawa wanaambia mfalme, hatuwezi kufanya hivyo. Biblia inasema mfalme hasira ikamwaka sana. Kwanza kwa sababu wamekataa agizo lile, pili kwa sababu wamemwaibisha mbele ya watu wanaomsikiliza. Kumbuka ilikuwa nini? Kwa public. Wamekataa agizo la mfalme, si tu wakiwa huko, mbele yake mwenyewe. Biblia inasema mfalme akaagiza moto uongezwe mara 7 zaidi, kwa maana kila aliyekiuka alitakiwa aingizwe katika tanuru la moto. Lakini kabla vijana hawa hawajapewa adhabu, napenda maneno aliyomwambia mfalme, na ndio maneno ambayo tutayasimamia siku hii ya leo wakati tunajaribu kuliangalia somo hili la Unshakable Faith. Wanamwambia, Nebukadreza, hatuhitaji kujitetea mbele zako. Imani tulionayo inatutosha kiasi kwamba hatuhitaji kujitetea mbele zako. Ikiwa tutatupwa ndani ya tanuru iwakayo moto, Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na moto. So wanamjua Mungu wao, naye atatuokoa katika mikono yako, e mfalme. Lakini hata ikiwa hatatuokoa, sikia point hiyo, hata ikiwa hatatuokoa, bado tunafahamu kwamba hatutatumikia miungu yako wala kuabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Bwana apewe sifa. How many people that are ready kuweza kusema kwenye shida unazopitia, kuweza kusema kwenye changamoto unazozipitia ya kwamba najua Mungu anaweza kunitoa hapa, na hata asiponitoa bado sitoamini kwamba shida hii ama tatizo hili ni kubwa kuliko Mungu wangu. Nataka nizungumze habari hizi kwa sababu tunaishi duniani, dunia ambayo ina changamoto nyingi, dunia ambayo unaweza ukalala mzima ukaamka mgonjwa, dunia ambayo unaweza ukawa na fedha na baada ya miezi kadhaa, miaka kadhaa ukawa maskini wa kutupwa, dunia ambayo leo unaweza ukawa kiongozi, kesho ukaja mkeka mwingine haupo kiongozi, dunia ambayo haina permanent coverage ya kwamba eti wewe utakuwaga tu vizuri tu. Si, hawa walikuwa ni viongozi at this time, wanaongea ni wakuu wa wilaya, lakini uongozi wao ni kana kwamba hauna thamani tena mbele ya macho ya mfalme, na maisha yao yapo at the risk kwamba wakisema tu neno lolote lina determine kwamba waishi ama wasiishi. Tena mwisho wao usiwe mzuri basi, kwa sababu wanaingizwa kwenye moto uliokolezwa mara 7 zaidi. Biblia inasema hata wale waliowasukuma kuwapeleka kwenye ule moto, wengine walikufaga hapo hapo karibu, kwa sababu moto ulikuwa mkali hata nje. Si wengi tuna imani sawa, lakini hatuna imani thabiti. Kuna sehemu tunamwamini Mungu Mpaka sehemu fulani, mimi namwamini Mungu, mimi namwamini Mungu. Lakini zile simu za baba mwenye nyumba zikizidi, kuna namna imani inashake. Ama unamwamini Mungu kwa ajili ya jambo A, jambo B likija, kuna namna imani yako inashake. Unamwamini tu Mungu kwa ajili ya mafanikio mathalan, pasina kujua kwamba katika hayo mafanikio bado kutakuwa na challenges. Nataka kuamini kwamba labda Shadrach na Meshach na Abednego wangekuwa tu wananchi wa kawaida, yumkini hata mfalme asingegundua. Lakini ni mafanikio yao ya kuwa viongozi ndio walioleta mbele ya macho ya mfalme, ikawa so easy for them kuwa noticed kwamba hawajamwabudu yule Mungu wake. Imani thabiti. Nikawa najaribu kutafakari neno hili imani thabiti. Ni muunganiko wa maneno mawili. Imani. Biblia inasema kwenye Waebrania 11:1 ya kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo na udhahiri wa mambo yasiyoonekana. Biblia nyingine inasema ni bayana na mambo yasiyoonekana. Means huna maisha mazuri lakini unaishi kana kwamba una maisha mazuri. Huna fedha lakini unaona tayari fedha zinakuja. Huna nyumba lakini unajua nitapata nyumba. It's called imani. Thabiti maana yake ni kitu kilicho imara, kisicho tete, kisichosogezwa kwa urahisi. Maana nyingine sasa kwa ujumla wake ni kwamba unao uwezo wa kuona kisichoonekana kwa uimara zaidi, ya kwamba hakuna kinachokuyumbisha hata itakapokuja gharika aina yoyote ama shida aina yoyote. Hakuna kitakachokuyumbisha. Some of us imani zetu zinakuwa strong Jumapili. Jumapili tuko hapa tu. Status zetu zimejaa maandiko. Pa, pa, pa. Bwana ndiye mchungaji wangu. Pa. Dainisi anasema humu tu. Manake nyimbo nyimbo tu za gospel gospel. Lakini inapofika Jumatatu na unakumbuka kwamba kumbe huna hela, wewe ndo wa kwanza kuandika hashtag Blue Monday. Lakini wewe jana ndo ulikuwa unatuwekea mapambio. Au ikifika Jumatano hivi kuna namna nauli zimeisha, ulikuwa na matumaini kwamba Mungu atakuletea wateja Jumatatu, leo Jumatano hajaja. Unaanza kujiuliza, Baba kweli upo? Kweli ulinisikia yale maombi? Napendaga nikiingia kwenye comments, nikiingia Instagram, kuna watu wakipost vitu, kuna watu wana comment pale chini, jamani hamnunui tu vyombo. Jamani kweli mmegoma kununua furniture? Kuna watu wana comment pale. Ni sana wewe sasa unamuuliza Mungu kweli mbona mambo hayawi vile nilivyokuwa nategemea? Because it's one thing kusema unaamini Mungu and it's another thing kuwa na imani thabiti. Kwa sababu kweli ni kwamba hata ukimwamini Mungu unapomwamini pia harashi mambo yake. Ni kweli amesema atakubariki, lakini haimaanishi kwamba atakubariki tukitoka hapo mlangoni right away. Kuna mchakato. Kama tunavyomwamini Mungu kuhusu watoto, utapata ujauzito fine, lakini itabidi ichukue miezi 9. Tupo duniani, lazima kuwe na mchakato. Sasa katika ile miezi 9, je, bado utakuwa na imani thabiti? Ni kweli nimekuombea ama tumeomba Mungu kuhusu gari na ukabadilisha your screensaver kwenye simu ukaweka gari yako pale, Lakini kuna mchakato wa wewe kufanya kazi ili upate pesa, upate ya kula na kusave mpaka utakapoweza kununua ile gari. Je, katika ile miezi ama ile miaka unaosave bado utakuwa na imani thabiti? Kristo anauliza, je, nitaikuta ile imani? Ni kweli tumesema kwetu sisi Mungu anatulinda, Tunaye Mungu anatulinda, fine. Lakini kwa kuwa tuko duniani, kuna siku tutaumwa. Sio kwamba Mungu hatulindi. No, bado anatulinda. Bado anapambana usiku na mchana tusipatwe na kupata, lakini tutaumwa kwa sababu tuko duniani. Kuna malaria, kuna nini. Hama ndio umepata malaria, umelazwa. Je, imani yako itakuwa pale ama kiwango kitashuka? Ama utaanza kumuuliza Mungu, mbona mimi? Imani thabiti. Shadrach, Meshach na Abednego wanatufundisha ya kwamba katika shida ambayo ilikuwa inaonekana ndiyo kubwa kuliko zote kwa wakati ule, adhabu ilikuwa inaonekana ndio kubwa kuliko zote wakati ule, bado walisimamia wanachokiamini. Bwana apewe sifa. So assignment yangu leo hii ni kuweza kusaidia kupata sifa tano ambazo hizo ukiwa nazo utaanza kuwa mtu mwenye imani thabiti. Sifa tano anazokuwa nazo mtu mwenye imani thabiti. Lakini kabla sijaingia deep kwenye hizo sifa tano, nataka ujue ya kwamba imani thabiti huletwa na kumjua sana Mungu wako unayemtumikia na nguvu alizonazo. Imani thabiti huletwa sana na kumjua Mungu wako. Biblia inasema katika Ayubu 22 mstari wa 21. Ayubu 22 mstari wa 21 inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Notice neno amani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Ya kwamba hata kama unapitia kwenye changamoto, so long as unamjua sana Mungu, unakuwa na amani kwa ule wakati mpaka pale mema yanapokujilia. Bwana apewe sifa. So sifa tano anazokuwa nazo mtu mwenye imani thabiti. Namba moja, mtu mwenye imani thabiti hayumbishwi na mazingira. Tunawaona vijana hawa watatu, mazingira walionayo ni magumu sasa. Hawana msaada. Hatumuoni Danieli pale. Ni kweli amewarecommend kwenye uongozi, lakini hatumuoni tena kwa sababu position yake ilitosha tu kuwarecommend, lakini sio kuwatetea. So wako wenyewe kwenye ile shida. Wewe kama mtu mwenye imani thabiti ama mtu atakayekuwa na imani thabiti from now on, hupaswi kuyumbishwa na mazingira. Wengi wetu tunaamini sana mazingira yanapokuwa mazuri. Tunaamini sana mambo yanapoenda vizuri. Unamwamini Mungu sana unapopata ile kazi ulikuwa unamuomba. Lakini siku bosi akianza kukusumbua, ama bosi akianza kukunyanyasa, au wafanyakazi wenzio akianza kukusumbua, imani yako inasheka. Unamwamini Mungu sana kwa ajili ya ile biashara, kwa maana alikupatia mtaji ukaanza ile biashara vizuri, lakini hasara inapopiga ile biashara, kuna namna hivi imani yako inayumba. Hapo unakuwa unakosa sifa, kwa maana mtu mwenye imani thabiti hayumbishwi na mazingira. Nitakupatia mfano. Mungu amekubariki kama mimi, tukaenda ughaibuni, tukaishi. Kweli kila mtu huko anajua Gadiel yuko Marekani, na ni kweli niko Marekani, lakini shida nilizokuwa nazipitia kule wakati ule wa kwanza ilikuwa rahisi sana kuyumba. Ni kweli uko Marekani, lakini unaosha magari wakati huko kwenu hujawahi kuosha magari. Unaosha wazee, jambo ambalo sidhani kama ni comfortable kama ulikuwa hujajiandaa psychologically. Huna pesa, majukumu ni mengi, changamoto ni nyingi, mazingira hayako vile nilivyokuwa na expect. Because when you hear America, unafikiria ni smooth tu. No, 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 no.
Challenges. Je, unapoyafikia yale bado utakuwa na imani? Unamwambia Mungu, naomba unisaidie, Mungu nisaidie nifike chuo. Kweli Mungu anakusaidia, papu unafika chuo. Ghafla yule profesa anaanza kukusumbua. Na unajua kabisa huyu ndio mwenye lile somo ambao unahitaji nifaulu. Na anakwambia labda kabisa, bwana ukinikataa unafeli. Hivi vitu vipo. Kweli imani yako itakuwa pale? Ama utaanza kufikiria sijui nihame chuo? So sifa ya kwanza, mtu mwenye imani thabiti hayumbishwi na mazingira. Namba mbili, mtu mwenye imani thabiti hana cha kumtisha. Si Ayubu anasema mjue sana Mungu wako ili uwe na amani. Means when you have a peace, hakuna cha kukutisha. Hakuna lolote litakalokuja kwako ukaanza kuona hapa sitoboi. Au ukaanza kujiuliza hapa nitaweza kweli? Hakuna. Kwa sababu unayo imani thabiti. Wanamwambia mfalme, hatuna haja kujitetea. Yale maneno anavyoongea naye ni kana kwamba tu unaongea na mtu wa kawaida. Kwa sababu wana imani. Wanamjua Mungu anayewasaidia, wanajua Mungu waliye naye. So wewe kama una imani thabiti au kama ungependa kuanza kuwa na ile imani ya kweli, usitishwe na chochote. Mazingira juu yake tu yatabadilika tu. Bora. Pesa, kuna siku utakosa tu pesa, ni maisha. Pesa huja na kuondoka kama maji vile, au kama bahari inakupwa, kupwa na kujaa, right? Tukienda pale asubuhi na mchana ndio tofauti na jioni, jioni anarudi, asubuhi ndio ndivyo ilivyo pesa. Sasa pesa ikiondoka usianze kuogopa. Ukiwa na madeni usianze kushtuka, ni maisha tu ya kawaida kabisa, yani ya kawaida kabisa. Hata matajiri wanadaiwa. Hakuna cha kumtisha mtu mwenye imani thabiti. So ukiona unatishikaga tishikaga, jua kuna shida pale kwenye imani yako. Na wakati wote kumbuka kile ambacho walikuwa na kiportray wale kina Shadrach, Meshach na Abednego. See, tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wako so delicate kwenye mambo ya kiroho. Watu ni walaini laini. Watu ni walaini laini. Hii dunia hii ni hii ambayo wengine waliuawa kwa sababu ya Yesu. Ni dunia hii hii ambayo sasa hivi tunavyoongea kuna watu hawaruhusiwi hata kwenda kanisani. Japani huko, China huko, ukisikika unasema Yesu ni kama unafanya kosa kubwa sana. Kuna sehemu unauawa kabisa. Na ni 2024. Lakini bado watu wanaenda kanisani hata kujificha. Bado watu wanamwamini huyu Mungu. Lakini kwa sababu tumekuwa katika nchi zenye amani, tunaenda shule, tunarudi, tunafanya kazi zetu vizuri, imetutengenezea mazingira tunamjua Mungu lakini hatuna imani ile ngumu kabisa. Kutana na watu waliotoka Kongo for instance. Kutana na Warundi wakikuelezea hadithi zao. Kutana na wa South Africa, ndio maana hata wa South wakiimba unasikia, hii, nasikia kitu kinanigusa. Kwa sababu wanamjua Mungu kwa namna nyingine, kwa engo nyingine. Wakisema Yesu tunakupenda, ni Yesu tunakupenda kweli. Wakisema Yesu umeniokoa, ni Yesu umeniokoa kweli. Kwa sababu akati anacheza na mwenzie, labda bomu lililipuka, au mwenzie aliuawa, au mtu ameshuhudia familia nzima imeuawa. So huyu mtu akisema ana imani, ana imani kweli kweli. Sasa Yesu, umekuwa katika mazingira ambayo Mungu ametulinda na kila kitu tumefika hapa tulipofika. Lakini isikupelekee basi wewe kuamini ama kuassume kwamba eti kesho maisha yako tutakuwa smooth hivyo. No. Nani ajuae? Inawezekana ukapitia changamoto. Inawezekana si ya vita, lakini ukawa na vita za wewe mwenyewe rohoni mwako. Inawezekana usipitie changamoto za watu wengine kama hizo tulizosema, lakini ukawa na changamoto za mahusiano. Kuna mtu boyfriend akimwambia nakuacha ni anachanganyikiwa. Sijui nitaishije jamani mimi bila huyu kaka. Unatishika tu. Kumbe unaweza ukaachana na huyo mtu na bado ukawa na mwingine na maisha yakaendelea. Na Yesu akawa ni Bwana. So mwenye imani thabiti hakuna cha kumtisha, hakuna, si fedha, si afya kuyumba, si kuwa na madeni, si chochote, hakuna kinachomtisha. Lakini namba tatu, mtu mwenye imani thabiti haogopi majaribu. Haogopi majaribu. Shadrach, Meshach na Abednego pale walikuwa wanajaribiwa. Mfalme anawaambia, nawapa option. Kama mnaweza kubadilika, badilisheni kabisa kabla sijatoa adhabu. Lakini wakasema nope, tuna stick na kile tunachokiamini. Watu wengi najua kuna saa mnaambia Mungu, Mungu usilete majaribu. Kuna mtu mmoja akasema vizuri kabisa, utajuaje Mungu kwamba ni mponyaji kama unavyokiri, kama hutoumwa? Utajuaje Mungu ni provider kama siku hautokuwa una kitu ambacho, yani huna kitu unahitaji yeye a provide? Utajuaje Mungu hutoa amani kama hutopata maumivu ili akupatie amani? So majaribu ni sehemu ya maisha yetu, na majaribu ndio yanatusaidia sisi tumjue zaidi huyu Mungu wetu baada ya kutupatia solutions za yale mahitaji yetu. Nitarudia, majaribu ndio yanatupatia kumjua huyu Mungu. Zile changamoto zile ndio zinatupatia kumjua huyu Mungu. Mungu huwa ana tabia ya kujireveal katika ule uhitaji wetu. Ni kweli Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wanamjua Mungu, lakini can you imagine walivyoingia kwenye moto na hawakuungua? Baada ya pale walikuwaje? Lazima walikuwa moto zaidi. Imani yao lazima ilikuwa kule juu zaidi. Nchi nzima kwanza iliamini. Mfalme akasema kwanza sasa hivi huyo ndo Mungu wangu. Lakini what if kama wasingejaribiwa kwenye kile? Kuna wakati Mungu atakuletea majaribu fulani ili akusaidie kupanda kiwango kwenye maisha yako na kwenye kiroho chako. Lakini kama hutokuwa na imani thabiti, utaishia hapo chini. Ili uingie sekondari siku zote lazima upitie mtihani wa darasa la 7. Ili uingie chuo lazima upitie mtihani wa form 6 ama form 4. It's a life. Hata ukiomba, hata ukifunga kwa maombi, hakuna kuvuka bila mtihani. Sasa why are you comfortable na mitihani ya la 7 na form 4 na nini na unajiandaa, alafu ikija mitihani ile ya duniani ya maisha ya kawaida unashtuka? Unapopitia mtihani, unapoona mambo hayakai vizuri, jua Mungu anataka kupandisha kiwango. So kile unachokifanya unatakiwa ukifanye vile vile sawa na unavyofanya ukiwa unajiandaa na mtihani wa la 7 ama wa kuingia chuo ama whatever it is. Unajiandaa, unakuza imani yako, unapambana imani yako isitetereke ili uvuke ule mtihani uende kwenye next level. And guess what? Ukifika kwenye hiyo next level tena kuna mtihani mwingine na mwingine na mwingine. Wanaofaulu hii mitihani ni wale watu ambao hawaogopi majaribu, watu ambao wanajua majaribu ni mtaji. Mwambie jirani yako, majaribu ni mtaji. Majaribu ndio yanakusaidia wewe ufike kule, ndio yanakupatia wewe nafasi ya kupractice yale mambo ambayo umejifunza kila siku.
Majaribu ndio yanakusaidia wewe, hata ukiomba sasa unaomba vizuri. So, namba tatu ni kwamba mtu mwenye imani thabiti haogopi majaribu. Namba nne, mtu mwenye imani thabiti hahitaji kujitetea kwa yeyote, maana anajua Mungu anayemtumikia. Wakati mwingine kujitetea tetea kwa watu ni ishara kwamba huna imani thabiti. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Shadrach, Meshach na Abednego. Wanaambia mfalme, hatuna haja ya kujitetea kwako. Sisi wa Tanzania tumezoea kwamba ili tufike kule juu basi tunahitaji watu. Tanzania bwana, unahitaji watu bwana, unahitaji kujua watu ili ufike kule juu. Yes, ni kweli, lakini sio wakati wote. Wakati mwingine all you need is just imani thabiti itakayokusaidia kuweza kusustain ule wakati ambapo unapita kwenye majaribu na kuweza kufika kule. Wakati mwingine acha kujitetea tetea kwa watu. Mungu hutumia watu bold. Andika kama unaandika. Mungu hutumia watu bold, B-O-L-D. Kwenye mabano weka watu majasiri, shupavu, watu ambao ndio yao ni ndio, hapana yao ni hapana. Watu ambao hujua kusimamia maneno yao, watu ambao hawayumbishwi na mazingira, watu kama kina Shadrach, Meshach, Abednego ambao hawaoni cheo wakashtuka, hawaoni pesa zako wakashtuka. Wanachokiamini kinabaki kuwa kile kile, hata kama wewe ni mtu fulani, hata kama una jina, hata kama una fedha, hata kama una chochote. Watu wenye imani thabiti hawashtuliwi na hicho, na ndivyo inapaswa wewe uwe. Sijitetetee, usiwe chawa. Kama Mungu amepanga uwe na kazi ile, una haja ya kujikomba, utapata tu ile kazi. Kama Mungu amepanga ufanikiwe, utafanikiwaga tu. Hata kama si kwa njia hiyo, itakuwa njia hii. Hata kama si mtu huyo atakusaidia, ataleta mtu mwingine. Sema kama Shadrach na Meshach Abednego ya kwamba tunajua Mungu tuliye naye atatusaidia, na hata asipotusaidia bado tutaendelea kumwamini. Usijitetee sana, usijipambanie mwenyewe. Waacha Mungu wakati mwingine ajipambanie kwa ajili ya maisha yako. Usidhani kwamba mafanikio ni lazima upite njia walizopita wengine. Usidhani kwenye hayo mafanikio unayoyatamani na kuyaota ni lazima yaletwe na mtu mmoja. Hakuna. Mwanadamu hawezi kuchelewesha mafanikio yako. So huyu asipokuamini, huyu asipoamini unachokiamini, ni sawa, itaenda upande mwingine. Mungu ataleta watu wengine, lakini usijitetee, usijipambanie sana. Shadrach, Meshach, Abednego akasema, mfalme, sisi tuko sawa, hatubadilishi msimamo wetu. Hatubadilishi msimamo wetu. Usiyumbishwe msimamo eti kwa sababu una shida ya pesa. Usiyumbishwe imani yako eti kwa sababu una shida ya position fulani. Usiyumbishwe msimamo wako eti kwa sababu mtu anakupromise za kupatia gari. So what? Unaweza kupatiwa gari hapa leo, ukaendesha ukapata gari, gari hapo hapo ikaharibika na maisha yako ushaharibu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, alikuwa tulikuwa tunajaribu kuongelea kuhusu pikipiki. Akaniambia kuna jamaa fulani alinunua pikipiki kubwa sana. Alipofika tu pale bandarini akaiangalia akasema, hii pikipiki siwezi. Akaipakiza kwenye gari akasema hii nikute Arusha. Alifika Arusha akamuuzia jamaa mmoja migodi milioni 25. Akamlipa cash. Alipomlipa cash tu akadeposit kila kitu fresh fresh.
Jamaa kaendesha ile pikipiki, kufika usiku jamaa kapata ajali akafa. Kwa sababu ile pikipiki ilikuwa ni nzito sana, ilibidi aweke mizigo huku na huku. Unaona unaweka mizigo fulani hivi ili ku maintain, ku balance. So jamaa akajiangalia weight yake akiwa kwa Dar es Salaam, kuna weight yangu hata nikiweka mizigo siwezi ku drive. Akamwambia yule jamaa, Arusha usinunue bwana, hii pikipiki ni kubwa sana kwako. Lakini akalazimisha, akampa milioni 25 yake. Usiku akifika jamaa alikufa kwa ajali. So una uwezo wa kujaribu kuforce uwe na gari. Mtu amekupromise nitakupatia gari bwana, usijali. Kweli unapata gari. Baada ya miezi miwili gari limeharibika labda na huwezi kuitengeneza, au imepata ajali haitengenezeki, na ushapoteza utu wako, ushayumbishwa imani yako. For what? For what? Kwa sababu haya ndio maisha tunaoishi, temptations ni nyingi. Ndio maana mfalme anaanza kwa kuwajaribu kina Shadrach, bwana, in case mlikuwa hamko sure, hii ni the last chance, abuduni tumuondoke. Na ilikuwa ni rahisi, ilikuwa so easy, ni kuinama tu na kuinuka, hiyo picha iishe. So easy. Wangeamua kucompromise God, it is so easy. Wangesema tutainama tu, lakini kimoyoni hatuamini. Kimoyo moyo, kimoyo moyo sisi hatuamini, tunamzuga hapa afu tunaondoka kwenda kusali. Au wengine wanasema tutainama afu tena tutatubu. That's how we do. Sisi tunafanya hivyo. Sema Mungu anajua moyo wangu. Mungu anajua jinsi gani nilivyo na majaribu, anajua jinsi gani nilivyo na shida hii hela. Wacha tu nichukue tu hii hela. Bwana anajua. Mungu hataki tu kama kusema anajua, anataka aone kweli wewe utamwamini. Ukikosa shilingi 10 bado utamwamini, na anakuletea jaribu hivi. Sio unageuka unamwambia Mungu, kweli Mungu, kweli kweli huyu si wewe Mungu. Hii gari hii itakuwa ni Mungu. Huyu itakuwa ni Mungu huyu. Kweli Mungu si wewe? Basi hata kama si wewe nitatubu. No, no, no. Bwana apewe sifa. Na jambo la mwisho au sifa ya mwisho ni kwamba mtu mwenye imani thabiti huwa na misimamo. Huwa na misimamo. Mtu mwenye imani thabiti hayumbishwi, ana misimamo yake. Wakati mwingine inawezekana ikaonekana ni jeuri, sio jeuri. Ninajua Mungu niliye naye, najua kwamba atanisaidia, najua uwezo wa kunisaidia anao. Kwa hiyo hakuna cha kuniyumbisha. Nimesema hichi sifanyi, nisifanye. Huku siendi, siendi. Wengine wanaweza kutafsiri vibaya. Wengine wanaweza kutafsiri labda una adabu. Shadrach, Meshach na Abednego pale kwa watu wanasema, aya, wanamjibu mfalme hivyo. Mfalme wa nchi unamwambia hivyo kweli? Ni kana kama hana heshima, si ndio? Lakini ni misimamo tu. Ile ni misimamo. Watu wengi leo hii tume lose misimamo. Ni rahisi tu kuyumbishwa tu. Ka kitu kidogo, sasa basi next time. Kile unachokiamini kisimamie. Hiyo ni moja kati ya sifa ya kuwa na imani thabiti. Kuwa imara. Kama Mungu amekupatia vision fulani ya biashara, vision fulani ya maisha yako, usiyumbishwe na mazingira. Simamia pale pale. Haijalishi watu wanasema nini.
Wewe amini tu, haijalishi mazingira yakoje, wewe simamia pale tu. Wanasema oh, kwenda nchi fulani ni ngumu siku hizi, ngumu sana kupata visa yake. Lakini wewe unajua Mungu alikunong'oneza kitu. Unajua wewe Mungu alikuambia utaenda ile sehemu. Kazi yako ni moja, ni kusimamia pale. Kila siku wewe unamwambia Mungu, mimi najua naenda, mimi naenda. Hata posti zako unabadilisha za Facebook. Takutolea mfano. Kipindi tunataka tuondoke 2015, 2014 nilibadilisha profile yangu kwenye Facebook profile pale kwenye wall, nikaweka wall ya Kansas City kwa sababu nilikuwa naelekea Kansas. Nikabadilisha, boom, nikatoa picha zangu nilizokuwa nazo, alafu juu nikaweka wall ya Kansas City. Kwa sababu naamini naenda. Sifa sikuwa nazo kiukweli kweli. Pesa sikuwa nayo ya kwenda kivu. Nakumbuka mtu mmoja akanifuata Facebook kule kwenye inbox. Yeye alikuwa tayari Marekani. Akaniambia, kaka, naona umeposti Kansas City hapo. Nikamwambia, nimeweka kama wall. Unakuja nini? Nikamwambia, naamini Mungu. Naweza nikaja. Ah, fresh. Karibu sana. Mwezi mmoja na nusu tangu aliponiandikia yule jamaa, nikamtext. Bro, vipi? Fresh. Nikamwambia namba yangu hii hapa kiwanja. Nishaingia. Sio kwamba sikupata challenge, sio kwamba hapakuwa na vitu vya kuniumbisha. No, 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 vilikuwepo. Lakini nilisimama pale pale kwamba bwana, mimi naenda. Kati ya kipindi ambacho Mungu najua nilimsumbua ni kipindi kile. Oh, nilikuwa namlilia kila siku. Naambia Mungu, mimi nataka niende. Nataka niende. Sasa sijui wewe unamuomba Mungu nini? Lakini lazima umuonyeshe wakati mwingine hata Mungu kama una imani thabiti katika kile unachokiamini au unachomuomba. Simamia pale. Kilichomfanya Mungu awasaidie Shadrach, Meshach na Abednego wasiungue ni ile misimamo yao. I can imagine Mungu yuko kule mbinguni anacheka kweli kweli. Gabriel, umemwona jamaa? Umeona mdogo? Yaani wana imani. Hebu angalie. Eti amesemaje? Amesema nisipokomboa. Ah, see. Mungu anaongea na malaika. Hebu leteni juisi huko. Mikaeli anacheka. Ah, mzee anamsevia juisi. Yaani mzee hawa vijana, wana vijana huko duniani wengine wanakuamini. Huyu mwamba kama Enoko huyu. Huyu Meshaki huyu anakuamini kama Enoko kweli. Kwa hiyo amesemaje? Amesema nisipookoa. Bado naamini. Ngojea. Labda anajaribu. Bwana amepeleka kwenye moto. Sikiliza mapigo yao. Ah, mapigo yao wako sawa bwana, yadundi sana mzee. Ah. Haya basi wasaidieni. Hey, bwana hebu wasaidieni bwana, sije nikaibika bwana. Kwa sababu sasa hapo tutaibishana. Ah, nani? Nenda kawasaidie. Biblia inasema walipoingizwa kwenye moto, mfalme anarudi kuangalia, anaona wako watu wanne, sio watatu tena walioingia. Anawaita Shadrach, Meshach, Abednego, hebu tokeni nje. Wanatoka watatu, lakini yule wanne hamuoni tena. Biblia inasema hata nywele zao hazikutoka na harufu, nguo zao hazikutoka na harufu, hakuungua wala hakupata shida yoyote. Mind you, waliowapeleka walikufa kwa sababu ya nguvu ya moto. Kwa hiyo sio moto wa AI huu kwamba ulikuwa ni moto kweli. Na Mungu ilibidi awaue hao wengine kwanza kuonyesha kwamba huu moto ulikuwa mkali, huu muujiza ni ukweli muujiza. Lakini ni kwa sababu ya msimamo. Angeyumba mtu mmoja kweli vile wangeungua. Tunaona Petro anamuona Kristo. Wako wanafunzi zaidi ya 12 wako kwenye boti. Wanamwangalia Kristo, wengine wanalia, wengine wanafanya hivi, wengine wanafanya vile. Right? Anasema Yesu, kama ni wewe niruhusu nije. Akamwambia ni mimi, njoo. Jamaa akashuka pa. Akaanza kutembea pa pa Anaangalia, babu natembea mwanangu. Oya, natembea. Katembea, katembea, akaangalia upepo, means akapoteza msimamo. Immediately akaanza kuzama. So it means kina Shadrach, Meshach na Abednego, Chris, kama wangeyumba mmoja hapo tu, wangedoubt, wangeungua. Wangeungua, na historia ingeonyesha kwamba kweli kuna watu wanamwamini na wakaungua na kwa Bwana. Kwani kina Yohana si waliuawa kwa ajili ya Bwana? Kwa bado ingekuwa ni story nzuri tu kwamba walikufa kwa ajili ya imani zao. Wengine si walitundikwa upside down wakatoswa kwenye mafuta. Kwa na wao ingekuwa tu kwa ajili ya Bwana. Sema wao wacha Mungu wao. Walimwamini Mungu mpaka kwenye moto. Lakini kilichowatoa ni msimamo. Kumbe ili Mungu akuonekanie kwenye ile ndoto yako unahitaji msimamo. Usipoteze. Sio leo unaomba Mungu hichi, kesho unaomba kile, siku nyingine uombi, ushakata tamaa, hutopata. Kimwambia Mungu, mimi nakuamini kwa ajili ya biashara fulani, ama mtaji wa biashara fulani, ama kazi fulani, ama kwa ajili ya gari, ama kwa ajili ya maisha mazuri. Hiyo ndio maombi yako kila siku. Sio leo kazi, kesho unataka kwenda nje, kesho kutwa sijui unataka nini. Simamia, focus. Focus tu. Sema mimi nataka gari hii, au mimi nataka maisha haya, au nataka mwaka huu usiishe bila kununua kiwanja. Focus na hicho. Simama. Hata kama unakwambia, oh, kununua kiwanja Goba siku hizi ni expensive, wewe simamia hapo. Kweli utanunua kiwanja. Kama ombi yako ni Mungu akusaidie uoe ama uolewe, ukiamini hapo, kweli tutakuja kusherehekea sherehe yako na tutafurahi kweli kweli. Lakini itaanza na wewe kuwa na msimamo. Inawezekana kabisa upati majibu ya maombi yako kwa sababu huna imani thabiti, ambayo moja kati ya karakta yake ni kuwa na msimamo. Kuwa na msimamo. Mwambie jirani yako kuwa na msimamo. Yes. Amesemaje? Amen. So to conclude, Shadrach, Meshach na Abednego waliweza kutoka salama kwenye tanuru lile. Hata wewe ukiwa na imani thabiti kwa mfano huo, una uwezo wa kufanikiwa, una uwezo wa kutimiza ndoto zako, una uwezo wa kufanya lolote unalotamani kulifanya, una uwezo wa kuwa yeyote unayetaka, una uwezo wa kusafiri popote unapotaka, una uwezo wa kuwa na lolote.